Mwanafunzi wa kidato cha pili Shule ya Sekondari Usule, Kata ya Usule, Halmashauri ya Shinyanga, mwenye umri wa miaka 17 anadaiwa kutoroshwa na mganga wa jadi aliyetokea Tanga na kwenda naye kusikojulikana. Imedaiwa kuwa mganga huyo alifika kwenye kata hiyo kuwaogesha dawa za mvuto wa mapenzi maarufu samba wanafunzi na mabinti walio katika umri wa balehe ili wapate wanaume wa kuwaoa kwa kushirikisha wazazi wao. Mratibu wa mradi wa Tuwawezeshe kutoka Shirika lisilo la kiserikali la Rafñiki-Sdo mkoani Shinyanga, Maria Maduhu aliyabainisha haya jana wakati akitoa taarifa ya tathmini ya ufungaji wa mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto uliofadhiliwa na Mfuko wa Wanawake Tanzania WFT. Alisema wakati wa utekelezaji wa mradi huo walikutana na visa viwili vikubwa vilivyowashirikisha wazazi, kikiwamo cha watoto kuogeshwa dawa na mganga na kutoroka na mwanafunzi huyo. Aidha, alidai kuwa kisa cha pili ni cha mwanafunzi wa Kata ya Llole aliogeshwa dawa hizo na kupata mwanaume wa kumuoa, na baada ya siku kadhaa ndoa ilivunjika na mwanafunzi huyo alibainika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.